يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, qayyumus samawati wal ardin, mudabbiril khalaiqi ajma'in. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwati al-kiram, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, innahu qad faza al-muttaqun. Wa urahhibu bikum al-marra athaniya min liqa'atina lihadha ash-shahr al-mubarak ma'a ad-durus an-nafi'a insha Allah. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wakati mwingine ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tukutane siku ya Jumatano baada ya salati dhuhur katika Masjid Mazrui, tukiwa tunaendelea na darasa zetu za mwezi wa Ramadhan. Kama tulivyoeleza wiki iliyopita kwamba tumechagua aya katika surati Al-Anfal. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Wiki kapita tukawa tumechukua mukaddima katika kueleza fadhail za mwezi wa Ramadhan na fadhila za mwezi wa Ramadhan. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akazitaja na akaziweza kuzifanyia istiab akazimaliza. Allah subhanahu wa ta'ala ye mwenyewe ndiye ambaye amezieleza. Mtume sallallahu alayhi wasallama akafuata katika kuzieleza.
Na maulama bado wanazidi kueleza saum na fadhila za mwezi wa Ramadhan, na wataeleza ila an taquma saa, mpaka kiyama kitasimama. Na lau kama ingekuwa kuna mmoja miongoni mwa maulama ambaye qad istawfa haqqa Ramadhan fi kitabihi, ameshataja fadhila za Ramadhani ndani ya kitabu chake akazimaliza, ingebidi watu wasiandike tena kuhusiana na mwezi wa Ramadhani. Lakini ukiangalia tangu alipoandika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kitabu cha Fadail Ramadhan, mathalan Fadail Siyam au Ahkamu Siyam, bado vitabu vinaandikwa mpaka leo tunavyozungumza. Maulama katika Ramadhani hii ya 1442 bado maulama wameandika vitabu katika fadhila za saum. Kwa hiyo moja kwa moja leo tuingie katika aya ambayo tumeichagua. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu. Katika kipande cha kwanza katika nida ndani ya Qur'an kuna nidaat fi kitabillah, na hizo nidaat au mito ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, takhtalifu nidaat hasba almunada, mito ya Allah subhanahu wa ta'ala inatofautiana hasba almunada, kulingana na yule ambaye anaitwa. Kuna sehemu Allah subhanahu wa ta'ala ametumia adatu nida ambayo ni ya peke yake, ya peke yake, kama unavyosoma ndani ya Qur'an Allah anavyosema ya Ibrahim, ya Musa, ya Daud, ya Nuh, ya Zakaria, ya Yahya, ya Nisaa an-Nabi. Fikiri mnaona hizo zimetumika ni ya peke yake, ikawa imekamilika katika nida. Kwa hizo zinaitwa nidaat. Na kuna sehemu Allah subhanahu wa ta'ala ametumia nidaat ambako ni dhamir, akiwa na anaita kile ambacho kiko na jinsia ambayo ni mathalan ya kike, kisema ya ayyatuha nafsul mutmainna, ya ayyatuha nafs. Kwa hiyo imetumika nida na ikawekwa dhamiri ambayo ni ya kike. Na kuna sehemu Allah subhanahu wa ta'ala ametumia nida akaita watu kwa ujumla. Allah akasema ya ayuha nasu, na ziko nyingi ndani ya Qur'an. Ya ayuha nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayuha nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Ziko nyingi nidaat. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'idhatun min rabbikum. Ziko nyingi nidaat za ya ayuha nnasu. Na maulama wanatuambia sehemu ambako Allah subhanahu wa ta'ala ameita ya ayuha nnasu, mara nyingi huwaeleza watu asili yao ya kuumbwa kwao, ndipo awaeleze yale ambayo ni wajibu kwao. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Utaona ikija ya ayuha nnasu kunaelezwa asili yetu tumeumbwa kutoka na nini, imma min turab, imma min nafsin wahida, khalaqa minha zawjaha, na ayati ambazo ziko nyingi zinazoonyesha asili yetu ni wapi ambako sisi tumeumbwa. Baada ya kuelezwa tunahusiwa ucha Mungu. Lakini nidaati ambazo ziko ndani ya Qur'an, miongoni mwa hizo ni mfano aya hii ambayo tuko nayo, ambazo ni nidaati Arrahman liibadihi almu'minin, mito ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwaita waja ambao ni wema, waja ambao ni waumini, moja kwa moja anawapatia majukumu, moja kwa moja anawapatia majukumu. Mfano aya hii ambayo tuko nayo, na ndani ya Qur'an Ukiona aya imeanza na ya ayyuhalladhina amanu, kama ahlul ilm wal fahm wal hikam wanavyotueleza kwamba mwito kama huu ukija ndani ya Qur'an, la yati ba'da hadha nida illa amrun au nahy. Kinachokuja baada ya nidaa kama hiyo imma ni amr, imma ni amri ambayo tunaamrishwa tushikamane nayo, au ni nahai au ni katazo ambalo tunaambiwa tukomeke na tuliache. Na aya ziko nyingi ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an kuhusiana na mwezi wa Ramadhan, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasul. Hizo ni nidaati ambazo kinachofuata baada hizo nidaat ni amri ambayo inahitaji tushikamane nayo. Lakini kuna ayati pia ndani ya Qur'ani ambazo kumekuja nidaat na kinachofuata baada ya hapo ni annahai. Na hizo ziko nyingi. Katika mfano ukisoma katika surati Al-Hujurat utaona ziko nyingi za kutosha yani. Aya ya kwanza, aya inayofuata, aya nyingine ambayo inafuata, aya nyingine, aya ambayo inafuata, utaona zinafuata ambazo ni makatazo. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Aya inayofuata ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy. Alafu ikaja aya nyingine ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ikafuata nyingine ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran. Kabla ya hapo ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, ambayo ni katazo. Ikafuata nyingine ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithmun. Kwa hiyo ziko aya nyingi ndani ya Qur'an ambazo baada ya ayyuhalladhina amanu inakuwa ni amri ambayo inahitaji tuifanyie kazi au ni katazo ambalo tunahitaji tuweze kujiepusha nalo na tuweze kuliacha. Kwa hiyo aqallu shay kwa mu'min haqqan ni an yakuna lahu aya fi kitabillah ta'muruhu am aya fi kitabillah tanhahu. Tumefahamia? Kwa uchache wewe ukiwa unamwamini Allah kikweli, iwe una aya ndani ya Qur'an ambayo umeihifadhi na hiyo aya inakukataza au hiyo aya inafanya inakuamrisha, aqallu shay. Na uwe unakumbuka kwamba aya hiyo inapatikana katika sura fulani, aya hiyo ambayo inaniamrisha inapatikana katika sura fulani, aya hiyo ambayo inanikataza inapatikana katika sura fulani. Tastahdhir tilka alaya, aya hiyo unaweza ukaihudhurisha na ukaileta annama tuliba mink, wakati ambapo imetafutwa kwako uweze kuileta hiyo aya, uwe tayari kuweza kuihudhurisha na kuileta. Aqallu shay aya wahida, aya wahida, aya moja ambayo inakuamrisha, aya moja ambayo inakukataza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa aya hiyo uko nayo, la shaka ya kwamba hiyo aya itakuwa imebeba baadhi ya jumbe ambazo zinapatikana katika aya nyingine. Nitawapa mfano aya hii ambayo tuko nayo. Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo anatuamrisha katika aya hii anasema istajibu lillahi walirrasul, muitikieni Allah na muitikie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nakumbuka siku moja tulikuwa tuko pamoja na Sheikh Akram Ali Ziada, akagusia aya hii na akataja faida kutoka kwa maulama, akasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala alipotuamrisha sisi tumuitikie yeye na tumuitikie Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakusema ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wastajibu lirrasul, la, bali amesema istajibu lillahi walirrasul, akakusanya kumuitikia Allah na kumuitikia Mtume pamoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atatuamrisha isipokuwa hiyo inakuwa ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa amri hiyo tuipate ndani ya Qur'an au tusione, lakini lazima itakuwa na aya ambayo imebeba madhumun Ya hiyo amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakafakum qaulullahi azza wa jalla wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kwa hiyo hicho kipande katika aya sio mwanzo wala sio mwisho, kinatutosheleza kipande hicho ya kwamba amri yoyote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa, hiyo amri inakuwa imetoka kwa nani? Inakuwa imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu, muitikieni. Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha tumuitikie Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na si aya hiyo peke yake, Allah anasema istajibu lirabbikum min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah ma lakum min malja'in yawmaidhin wa ma lakum min nakir. Istajibu lirabbikum, muitikieni Mola wenu. Istajibu lirabbikum, muitikieni Mola wenu, min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah, kabla haija kuja siku ambayo hamtopata lolote ambalo litawarudisha, lolote ambalo litawarudisha. Litawarudisha wapi? Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha mletwe kwake. Wakati wenu wa kuwa duniani umeisha, mnahitajika mwende kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna chochote ambacho kitakurudisha hapa duniani endapo wakati wako wa kwenda kwa Allah umefika. Wama lakum min nakir, na pia haitowezekana, hamtopata nafasi ya yeyote ambaye atakuja kuwakemea na kuwaambia kwamba jamani, mnakufa kesho au mnakufa mwezi ujao au mauti yenu ni baada ya 3 saat. La nakira lakum, hakuna ambaye atakuja kuwakemea na kuwaonya kwamba jamani, mauti yenu ni saa kadha, wakta kadha, yaum kadha, shahr kadha, sana kadha. Hakuna. Kwa hiyo hamrudishwi, kama ambavyo kuna watu ambao watakuwa hapa duniani wakitenda matendo ambayo ni maovu au wakafanya taksiri katika matendo ambayo ni mema, wakiletwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala watahitaji warudi duniani na watanadi, rabbi irji'uni, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, irji'uni, na kuomba unirudishe duniani, la'alli a'malu salihan bima taraktu, huenda nikaweza kufanya mema katika yale ambayo nimeacha. Kuna mema ambayo nilikuwa nikiamrishwa, naambia yatende mema fulani, yafanyie kazi, mimi sitaki, ikiwa nimeshikamana na maovu. Sasa ya Rabbi, nimeona kweli kwamba nilikuwa nikiambiwa fanya mema kwa sababu kuna hatari, nilikuwa mimi siamini hilo. Sasa nishaamini kwamba hatari iko, Rabbi rji'uni, nirudishe duniani niweze kutenda mema yale ambayo nimeacha. Lakini itakuwa haisaidii. Kwa istajibu lirabbikum, muitikieni Mola wenu, min qabli an yatiya yawmun la maradda lahu min Allah, kabla haijakuja siku ambayo mtapata nafasi ya kurudishwa hapa duniani muweze kutenda mema ambayo mliacha. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza ndani ya Qur'an ya kwamba wale ambao wanamuitikia Allah, wale ambao wanamuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao ndio waja wema, kupitia aya ambayo iko wazi na aya ambayo unaifahamu kwa mafhumu ambayo ni mukhalafa. Katika usulul fiqh kuna mafhumu inaitwa mafhumu ambayo ni muwafaqa na mafhumu ambayo ni mukhalafa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Fa in lam yastajibu lak, endapo hawatokuitikia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in lam yastajibu lak, endapo utawalingania ukawaeleza mambo ya khairi, ukawaonyesha mambo ya haki, falam yastajibu lak, na wakawa hawakukuitikia wewe, fa'lam annama yattabi'una ahwaa'ahum, tambua kwamba hao wanafuata matamanio ya nafsi zao. Kwa hiyo katika aya hii kuna mafhumu ambayo ni mukhalafa. Mafhumu ambayo ni mukhalafa ni ipi? Kwamba fa in humustajabu lak, fa in humustajabu lak, endapo watakuitikia wewe, fa'lamu annama yattabi'una alhaq, fahamu ya kwamba hao wanafuata haki. Kwa sababu gani? Kwa sababu mafhumu ambayo ni asli ya aya ambayo ni mafhumu muwafaqa Ni kwamba wale ambao wanafuata hawa za nafsi zao, hao ni wale ambao hawajakuitikia. Ina maana wale ambao wanafuata haki, hao ndio ambao wamefanya nini? Hao ndio ambao wamekuitikia. Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa majina yake Allah azza wa jalla ni kwamba yeye ni mujib, almustajib. Allah subhanahu wa ta'ala ni almujib, ni mwenye kuitikia. Almustajib ni mwenye kupokea maombi ya waja wake, ni mwenye kuwapokea waja wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala akalithibitisha hilo ndani ya Qur'ani katika aya nyingi. Miongoni mwa aya hizo, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Kwa hiyo Allah anathibitisha kwamba yeye anaitikia maombi yetu, anatuitikia matendo yetu, anaitikia yote ambayo tumeyatenda ambayo ni ya kheri, na anayapokea kwa uzuri. Wa idha sa'alaka ibadi, na watakapokuuliza waja wangu, wa anni, kuhusu mimi, fa inni qaribun, hakika mimi niko karibu nao. Ujibu da'wata da'i, ninaitikia da'wata da'i, dua na maombi yeyote ambaye ananiomba mimi, idha da'ani, wakati akiniomba. Kwa hiyo falyastajibuli waliyu'minu bi, falyastajibuli, kwa hiyo waniitikie mimi. Kama wanataka niwaitikie yale ambao wanayahitaji, basi na wao wafanye nini? Na wao waitikie yale ambao nataka wayafanyie kazi. Waliyu'minu bi, na waamini na waniamini mimi, na waamini yale ambayo nawaeleza ndani ya Qur'an, na waamini yale ambayo nawaeleza we Mtume Muhammad, la'allahum yarshudun. Kuitikia mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala, hii haituhusu sisi peke yetu, bali inawahusu mpaka majini. Majini wakati walipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma Qur'ani na wakamsikiliza, nataraji tufarriquna baina as-sam'i wal-istimaa' was-sama'i wal-istimaa', kuna kusikia na kusikiliza. Kusikia ni hali ambayo inatokea sisi sote, tunasikia ya kheri na tunasikia ya shari, na uwezi ukazuia masikio yako yasisikilize hivyo vitu viwili. Unapita sehemu ambako kuna munkar, masikio yako yanasikia. Unapita kuna sehemu kuna kheri, masikio yako yanasikia. Lakini kusikiliza ni kule kuhudhurisha akili yako na mawazo yako, na ukaweza kuzingatia kile ambacho unasikiliza au kile ambacho unasikia. Unaambia kwamba wewe umesikiliza, mustami'. Kama ambavyo wale mustariqi sam'i walipokuwa wale mashayatini walipokuwa wakipanda mbinguni kwenda kusikiza habari za mbinguni, wakaitwa mustami', wakaitwa mustariqi sam'i, wale ambao wanaiba kwa kusikiliza habari za mbinguni. Kuna wewe mu'min unafaa uwe ni mustami', uwe ni mustami'. Majini walipokaa na wakamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma Qur'ani, wakaamini. Baada ya kuamini, wakaenda kufanya da'wa. Da'wa ambao waliifanya imebeba neno al-ijaba. Hapo ndo mahalu shahidi ambako napazungumzia. Wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu. Yastami'una al-Qur'an, wakiwa wanasikiza Qur'an. Falamma hadaruhu, baada ya kuhudhuria wale majini wakaambiana ansitu, nyamazeni, pulikeni, zingatieni yale ambayo mnayasikiliza. Ansitu. Falamma qudiya, Qur'ani ilipomalizika, wallau ila qaumihim mundhirin, wakaenda kwa watu wao wakiwa wanawaonya, wakiambia ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana, enyi watu wetu, Inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, hakika sisi tumesikia kitaban, kitabu unzila min ba'di Musa, ambacho kimeteremshwa min ba'di Musa, baada ya Musa, musaddiqan lima baina yadayhi, kinasadikisha na kukubali yale yote ambayo yalikuwa ndani ya kitabu cha Musa, kinasadikisha yote ambayo yako ndani ya vitabu ambavyo vimetangulia, ambayo ni haq. Yahdi ila alhaq, kinaongoza katika haq, wa ila tariqin mustaqim, na kinaongoza katika njia iliyonyooka. Ya qaumana ajibu da'i Allah, mawdhi'u shahid, ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bih yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Ya qaumana, enyi watu wetu, ajibu da'i Allah, muitikieni yule ambaye anawalingania. Adai, yule ambaye anawalingania, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapewa sifa ya kwamba yeye nani? Ni adai. Ajibu da'i Allah, muitikieni yule ambaye anawalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aminu bihi, na muamini. Yaghfir lakum min dhunubikum, Allah subhanahu wa ta'ala atakusameheni katika madhambi yenu. Wa yujirkum min adhabin alim, na atakukingeni na adhabu inayoumiza, adhabu ambayo ni kali. Hawakuishia hapo, wakasema waman la yujib da'i Allah falaysa bimu'jizin fil ard walaysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Waman la yujib da'i Allah, na yeyote ambaye hatoitikia da'i Allah, yule mlinganiaji ambaye anawalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, falaysa bimu'jizin fil ard, huyo asijidanganye akadhani kwamba yeye ni mwenye nguvu, akijiona kwamba yeye ndiye ambaye ana hali na maamuzi ya kuamua kile ambacho anakitaka. La, walaisa lahu min dunihi awliya, na hatopata wa kumsaidia na kumtetea kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika fi dhalalin mubin, hao ndiyo ambao wamepotea upotevu ambao ni wawazi. Ndugu zangu katika imani, hizo ni adilla ndani ya Qur'an ambazo zinazungumzia kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala na kumuitikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukija katika waqi' at-tatbiq, hali halisi ya utendakazi wa namna ya kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala na kumuitikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunasema awwal man istajaba li amri llahi azza wa jalla Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza kuitikia mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wahai wa kwanza ulikuwa unashuka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukishuka wahai kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba ma kanu ya'rifuna ma nazala ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam illa ba'da an bayyana lahum dhalik. Masahaba walikuwa hawajui kabisa ni kitu gani ambacho kimeteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fil Qur'an mpaka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaambia innahu nazala alayya kadha wa kadha wa kadha, lakini walikuwa hawajui jambo hilo. Utaona hadith fil Bukhari, hadithi ambayo inaeleza sababu nuzul ya qaulullahi azza wa jalla wa yasalunaka anir ruh qul ruh min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Wanaeleza masahaba akiwemo Ibn Mas'ud, akiwepo Anas ibn Malik, ya kwamba walikuja Mayahudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokuja Mayahudi wakiwa wanamchallenge Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima wao wenyewe au muda mwingine Mayahudi walikuwa wanafanya mbinu, wanapita kwa mushiriki Quraish, wanawaambia wale washirikina katika Makuraish, wanasema in kana sahibukum nabiyan haqqan fas'aluhu an kadha wa kadha fa in ajabakum fahuwa nabiyyun mursal wa illa fahuwa kadhab. Nendeni mkamuulize mtu wenu, muulizeni maswali fulani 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 fulani, akikujibuni majibu ambayo ni mazuri, basi fahuwa nabiyun mursal, huyu atakuwa ni mtume kikweli. Wa illa fahuwa kadhabun muftari, huyu atakuwa ni muongo. Mengi Hata kuhusiana na ruh, hata kuhusiana na ashabul kahfi. Ukiangalia katika sababu nuzuli ya suratul Kahf utaona ni maswali kama hayo. Mayahudi wanaenda kwa mushrikin, wanaambia muulizeni Muhammad, kama akiwajibu hivyo basi atakuwa ni mtume. Kwa miongoni mwa mambo hayo ni hili kuhusu arruh. Mtume alipoulizwa marruh ya Muhammad, marruhu, roho nini? Fasakata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam falam yujibhum shay'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza na hakuwajibu kitu chochote, kanyamaza. Pale pale Mtume aliponyamaza, Ibn Mas'ud, riwaya nyingine ya Anas anasema fa'alimtu annahu yuha ilayhi, mimi nikajua kwamba huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam analetewa nini? Analetewa wahi, lakini anaambiwa nini? Sijui, mimi sijui anaambiwa nini, na ngoja mpaka niambie. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasomea aya hii, wayasalunaka anir ruh, wanakuuliza ewe Muhammad anir ruh, kuhusu roho. Qul ruhu min amri rabbi, waambieni kwamba mambo ya roho ni katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jukumu, ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala, hainihusu mimi. Na ndugu zangu katika iman, wewe ukiulizwa jambo ambalo ni lake Allah subhanahu wa ta'ala na wewe ukathibitisha kwamba hilo jambo ni lake Allah subhanahu wa ta'ala, haimaanishi kwamba wewe ni mjinga, bali suala la wewe kujua kwamba hadha min ilmi Allah huwa alilm. Tunafahamia? Wewe ukijua kwamba hili ni katika ilmu ya Allah ambalo alinihusu, hiyo ni sehemu katika nini? Hiyo ni sehemu katika ilmu. Ni sawasawa na wewe ukiwa ni daktari. Wewe ni daktari na ni specialist wa meno. Taib, dentist kama wanavyosema. Wewe ni specialist wa meno. Akaja mtu ambaye anaumwa na maradhi ya ngozi. Akija kwa muangalia ukamwambia, wewe haya maradhi ambayo uko nayo sija specialize nayo, lakini kuna dokta fulani ndiye ambaye anahusiana nayo, nenda kwa daktari fulani utaweza kutibika. Hiyo ni sehemu katika ilmu. Haimaanishi kwamba wewe ni mjinga, bali hiyo ndiyo ilmu yenyewe, kumuonyesha nani ambaye ataweza kumfaa katika maradhi ambayo yuko nayo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kunyamaza na akangoja alete wahai, na wahai ambao ameletewa hajaambiwa kwamba roho iko hivi, ina rangi fulani, ina sura fulani. Akaambiwa kwamba kulir ruhu min amri rabbi, hiyo ndiyo ilmu yenyewe. Tunafahamiana? Alafu ndani ya aya hii kuna jambo jingine muhimu sana. Muda mwingine kuna muda wa sisi tunafanya hiwar pamoja na ahlul kitab. Katika hiwari ambayo tunafanya na ahlul kitab, aya hii huwa wanaitumia na wanasema kwamba huyo mtume wenu ambaye mnamwamini alikuwa hana ilmu. Ndio maana alipoulizwa, walimuuliza kuhusu roho akashindwa kujibu, na hata Mungu wenu akamwambia kwamba wama utitum min alilmi illa qalila, kwamba elimu ambazo mmepewa ni elimu ndogo. Lakini ngoja tuwe na hii aya tuiangalie. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema. Je, Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wama utitum min alilmi illa qalila, au khitabu ya aya uwazi wake inaenda moja kwa moja kwa ahlul kitab, kwa Mayahudi? Angalia Allah anavyosema, wayasalunaka anir ruh, wanakuuliza wewe, wayasalunaka, na wanakuuliza wewe kuhusu roh. Quli ruhu min amri rabbi, waambie. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anawaambia Mayahudi, quli ruhu min amri rabbi, waambie kwamba roho ni katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Wama utitum min alilmi illa qalila. Sasa hapa mtume ndiye anaongea. Mtume anawaambia akina nani? Anawaambia mushrikin, anawaambia ahlul kitab, wama utitum min alilmi illa qalila. Kama hii khitabu ingekuwa inamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na ilmu hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala asingetumia sigha hiyo, ingekuwa wama utitu min alilmi illa qalila, na sikupewa. Tunafahamiana?
Na sikupewa mimi katika ilmu isipokuwa ni machache. La, wama utitum ya ahla alkitab. Khitabu ya kwanza inaenda kwa alkitab, thaniyan ndipo itatuhusu sisi. Naam, haqiqat ma utina min ilmi llah illa qalila, katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala alionayo na kile ambacho sisi tumepewa katika ilmu ni kichache. Lakini aya hii haihusu kuthibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa elimu chache, bali khitabu hii ya ma utitum min alilmi illa qalila bado inawahusu ahlul kitab. Ikhwani al-aizza, bado tunazungumzia istijaba, kumuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wamekaa hapo hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposoma aya ikathibiti kile ambacho masahaba walikuwa na ngoja miongoni mwa wahyi ambao aliletewa. Fasahabatu alkiram, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kanu musri'ina fi istijabati li da'wati nabii wa da'wati llah, walikuwa kuna haraka katika kuitikia mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala na mwito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata katika baadhi ya mambo ambayo yako na taraddud, katika mambo ambayo kwanza wanakuwa na taraddud. Tukio maarufu ambalo mnalijua kwa masahaba ambalo linahusiana na kilimo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina akawakuta masahaba yuabiruna an-nakhil au tumur, wakiwa wanafanya kazi ya kupandikiza mbegu katika mitende, yani at-ta'bir au at-talqih, yulaqihuna at-talqih. Katika lugha ya Kiarabu maulama wameeleza kama anavyosema al-Imam Ash-Shawkani katika Nail al-Awtar kwamba at-talqih ni huwa shaqqu tal'u an-nakhli adh-dhakar liyudaa fi tal'i an-nakhli al-untha, ni kupasua kipande katika kole la mtende ambao ni wa kiume ukalipachika katika mtende ambao ni wa kike. Yani unachukua kipande katika mbegu au katika lile tawi ambalo limekuja na tunda ambazo ni za tende, kuna namna ambavyo unalikata alafu unaenda unalipachika katika kole la tende ambazo ni za kike, ndipo zile tende ziweze kuzaa. Tumefahamiana hapo? Hii ni system ambayo walikuwa wakiitumia, lakini hii system ambayo wamefanya ni kwa matendo yao, lakini kulingana na asili ya kilimo ambacho tunalima sisi na kuvuna, huwa kazi hii inafanyika katika mahindi, katika minazi, katika mapapayo, katika maembe, katika machungwa. Yale maua huwa kuna namna ambavyo yanavyosafirishana mbegu zake na kuingiliana na kuweza kuzaa. Haya ni masala ambayo yanaelezwa katika ilmu na watu wanaweza wakayasoma na wakaweza kuyajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuta masahaba wanafanya tendo kama hilo, famanaahum, akawazuia. Na alipowazuia masahaba akamwambia, ya Rasulullah, sisi tusipofanya hivi tende hazizai, zinatoa vitende ambavyo ni vifinyo, ambavyo ni vigonjwa kabisa, vidogo kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawazuia na wao wakazuilika, wakaacha. Wakati wa mavuno ulipofika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaitisha, jamani, mbona msimu huu hamleti tende? Mbona sioni mkiniletea tende? Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba akamwambia, ya Rasulullah, innaka mana'atana ani talqih, wewe ulituzuia kufanya at-talqih. Hiyo maelezo ambayo nimeyatoa katika shaqqu tal'i nakhli dhakari liyudha fi tal'i nakhli al-untha. Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye ndo akawaambia, i'malu fa antum a'lamu bishu'uni dunyakum, fanyeni hivyo kwa sababu nyinyi ndio wajuzi wa mambo ya nini? Ya dunia. Kwa hiyo ni masala yanayohusiana na mambo ya kidunia, fanyeni. Mtume alipowazuia alikuwa amewazuia saddan lidhari'ati shirki, akahisi ya kwamba hiyo ni moja miongoni mwa matendo ya nini? Ya kishirikina, ndio akawazuia. Lakini baadaye lamma tabayyana lahu anna hadha min amri dunya, ni masala ya adati na ni masala ambayo ni ya ziraa, akawaruhusu na wakayafanya na tende zikarudi kama kawaida. Maudhi'u shahid ni masahaba namna walivyokuwa wako haraka katika istijaba li amri nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal amthila fi hadhi kathira, na mifano katika nukta ni nyingi.
Bali hata wale ambao hawajamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amewaeleza katika kisa sahih ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza kuhusiana na mmoja miongoni mwa matabiina ambao Mtume aliwataja na bado hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Uwais ibn Abdullah Al-Qarni. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza masahaba bidhati, akamweleza Umar akamwambia kuna muda atawajia mtu ambaye anaitwa Uwais Al-Qarni, na huyu alikuwa na mama yake, alikuwa akimpenda sana na alikuwa akimheshimu mama yake. Na huyu Uwais ibn Abdullah Al-Qarni yuko na da'wa mustajaba, dua zake zinafanya nini? Zinaitikiwa. Kwa hiyo wakati mkimpata, akiwajia na mkampata, muambieni awaombee kwa Allah. Mtume anawaambia mambo hayo, na Mtume akaondoka, bado Uwais Al-Qarni kufanya nini? Kuja. Kwa sababu Uwais Al-Qarni yeye alikuwa ni katika watu wa Yaman, alikuwa katika watu wa Yaman. Mtume alikuwa yuko Madina. Uwais akafunga safari pamoja na watu wake na msafara wake, wakaja Madina. Walipokuja Madina wakamkuta Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, na akajua kwamba huyu ndiye Uwais Al-Qarni, au hakujua, akawauliza ule msafara kwamba mmetoka wapi? Wakaeleza kwamba sisi tumetoka Yaman. Alipoeleza mmetoka Yaman, akawa je, katika nyinyi kuna mtu ambaye anaitwa Uwais? Wakamwambia naam, yuko mtu anaitwa Uwais. Akamwambia naomba mniitie huyo mtu, nataka niongee naye. Uwais akaja. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akamuuliza maswali ya kutaka kuthibitisha kama ndo yule Uwais ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, na akayajibu vizuri. Akauliza kuhusu mama yake na vile alivyokuwa akiishi naye, akasema ni kweli. Akasema basi naomba uniombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekutaja na akasema kuhusu wewe. Uwais akamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baadaye akamuuliza unaelekea wapi? Akamwambia mimi naelekea maeneo ya Iraqi, naenda mpaka Sham. Akamwambia basi mimi nataka nikuandikie barua ila amili, kuna mtu ambaye nimemtuma huko aende kusimamia maeneo ya Iraqi, maeneo ya Sham. Nataka nikuandikie kitabu ili ukifika huko akupokee. Tunafahamiana? Akupokee kwa heshima zote, akupokee kama mgeni ambaye umetoka kwa Amiri al-Mu'minin. Uwais akakataa, akasema la, ana uridu au uhibbu an akuna fi amati nnasi, mimi nataka niwe katika watu wa kawaida, sitaki nipewe sifa na vyeo, nataka niwe mtu wa kawaida tu. Lakini kwa sababu wewe umehitaji lile ambalo Mtume amesema, ndio maana mimi nikakubali. Lakini si labda eti mimi nitakuwa natembea na waambia watu kwamba jamani, mimi ndio Uwais Al-Qarni, mimi ndio yule ambaye mwenye da'wa ambazo ni mustajaba, mimi ndio Mtume aliyemtaja. Nataka niwe mtu wa kawaida. Kwa hiyo nimetaja hiki kisa ambacho ni sahiha kwa kuthibitisha ya kwamba masahaba waliitikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lima alimu fiha min al-ahmiyya wal fadli, kwa ule ubora ambao waliujua katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani, bado walikuwa wakiitikia yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwaambia. Ndugu zangu katika imani, mifano ni nyingi nyingi sana ambao tukitaka kuitaja labda tuwataje masahaba wote, kwa sababu kila sahaba kuna namna alivyomuitikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini tutosheke na hiyo mifano miwili ambayo tumeitaja, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na hapa tutakuwa tumemaliza nukta ya istajibu lillahi walirrasul. Sasa tukiendelea tazungumzia idha da'akum lima yuhyikum. Kama kuna mtu yuko na istifsar, yuko na taaliq, yuko na sual kwa yale ambayo nimeyazungumza, anaweza akauliza. Naam, shukran. Iyyakum. Shukran, jazakumullahu khair.